Ambapo mahusiano haya hivi sasa yatadumishwa zaidi, ambapo tunaelezwa kwamba
Police.
leo kuna mambo ambayo yameweza kufanyika ikiwa ni pamoja suala la vibali vya kuishi au visa, ambapo hivi sasa hapo awali
Excellencies,
naam, hebu moja kwa moja basi tuweze kumsikiliza Salva akieleza nini ambacho kitajiri au kitakachoendelea hapa wakati huu tukimsubiri pia Mheshimiwa Rais Jakaya Mrisho Kikwete kuingia katika ukumbi huu.
Excellencies, may we take our seats now?
Karibu sana.
We are ready to start.
Excelências, queríamos convidá-los a ocuparem os vossos lugares, porque o evento está quase a dar início. Obrigado.
Mtazamaji, pengine nikufahamishe tu hapa, kama unavyofahamu, Msumbiji lugha yao rasmi ni Kireno, ndicho ambacho wanazungumza kule. Kwa hiyo hapa ni yupo Salva Rweyemamu ambaye ni msemaji wa Ikulu ya Tanzania, pamoja na tunaona pale kwamba huyu ni pengine ni miongoni mwa wale ambao wameongozana na rais huyu ambaye leo hii Rais Nyusi ambaye tunamsubiri katika ukumbi huu wa Ikulu hapa jijini Dar es Salaam kuweza kupata chakula cha usiku, ambaye kwa namna moja au nyingine atakuwa na yeye akiwafahamisha wenzake hasa kwa lugha hiyo ya Kireno, kwa sababu sisi tunazungumza Kiswahili na wao wanazungumza Kireno. Kwa hiyo wakati mwingine sio wote wanaofahamu lugha hii ya Kiswahili au kufahamu lugha ya Kireno. Wakati wote kuanzia hivi sasa Rais Jakaya Mrisho Kikwete tunamtarajia katika ukumbi huu, na atakapoingia katika ukumbi huu, mtazamaji, na moja kwa moja akiwa na mwenyeji wake, wataweza basi Charles, mara nyingi kwanza kupeana baraka kwa vinywaji vile, kugongesha vinywaji. Kwa lugha ya watoto wa mjini wanasemaje, au lugha hasa iliyozoeleka, kugongesha glasi pale, kutakiana heri na baraka, alafu baada ya hapo basi ndo tunasubiri kwamba mawili matatu, baadaye chakula kinafuata.
Anasema toast au cheers.
Naam, mtazamaji wa TBC1, leo mara baada ya kuwasili na kupokelewa kama nilivyoeleza hapo awali, alipowasili katika uwanja wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na kupokelewa na mwenyeji wake Rais Jakaya Mrisho Kikwete, Rais Nyusi alipigiwa mizinga 21 ya heshima na baadaye akakagua gwaride aliloandaliwa na mwenyeji wake. Mara baada ya hapo, Rais Jakaya Mrisho Kikwete akiwa na mwenyeji wake walifanya mazungumzo na baadaye kusaini makubaliano ya masuala ya uhamiaji. Charles, una mawili matatu pengine uendelee, halafu baadaye tena tuendelea kuwahabarisha.
Ni wakaribishi watazamaji wa TBC katika matangazo haya moja kwa moja kutoka katika ukumbi huu wa Ikulu jijini Dar es Salaam, ambapo ziara ya Rais Filipe Nyusi kutoka nchini Msumbiji, kama ulikuwa ukifuatilia taarifa za habari katika vyombo vya habari mbalimbali hapa nchini Tanzania, basi utakuwa unafahamu kuhusiana na ziara hii. Lakini ukweli ni kwamba rais huyu atakuwepo hapa kwa siku mbili, na leo hii rais huyu kutoka kule nchini Msumbiji Filipe Nyusi ameandaliwa dhifa maalum na mgeni wake Rais Jakaya Mrisho Kikwete katika Ikulu hapa jijini Dar es Salaam.